Ule wa Tatawal kuhakikisha Anmol anaoana na Ankush basi unakwenda sawa kama ambavyo alikuwa amepanga, baada ya Tatawal kumpa ile sumu Ankush na kumwambia aende akaongee na Anmol, amwambie kwamba kama hatakubali kuolewa naye basi ataiweka sumu ile kwenye chakula na Rishi atapoteza kabisa maisha. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona Rishi alijibiwa jibu moja na Anmol, akaambiwa kwamba anataka aolewe naye. Kwa hiyo tunaona Rishi baada ya kupata taarifa hizi ilibidi amtafute baba yake na Anmol na kumwambia kwamba kitu hicho kinaendelea, yani Anmol hataki tena ishu ya mahusiano ya kwake pamoja na yeye. Kwa hiyo moja kwa moja anatakiwa aoane na Ankush. Familia hii ilikuja nyumbani hapa na kwa ajili ya kuongea na mtoto wao, lakini Anmol msimamo wake ulikuwa pale pale, na baada ya mazungumzo marefu tunaona kuna utata ambao ulikuwa unaendelea, ikapelekea ugomvi kati ya Suril na dada yake na Anmol, kwa sababu Suril alianza kuleta dharau na kusema familia ya kimaskini inakuja kuanza kuongea mbele ya Tatawal. Kwa hiyo jambo lile limuumiza sana dada yake Anmol, akampiga kofi Suril, na Suril alitaka kurudisha, lakini mwisho wa siku aliogopa, maana Suril ni muoga sana, ila ni mtu wa maneno mengi. Sasa tunaona siku hii ya leo ni kweli limetokea jambo hili, tunaona ni siku ya uchumba kati ya Anmol pamoja na Ankush. Na baada ya kuwa jambo hili linaendelea, basi bibi alikuja akaongea maneno mengi sana na kuwaambia wasifanye jambo hilo, lakini Anmol mwenyewe pia alionekana kuwa upande wa hawa, ikabidi bibi awe mpole sasa, lakini ilipelekea hatua hata Sonakshi na Tatawal kuingilia jambo hilo baada ya bibi kuongea muda mrefu, kwa sababu ilipelekea kutaka kuleta ugomvi kati ya bibi pamoja na Sonakshi, lakini Tatawal alikuja akamuokoa. Lakini baada ya hapo tunaona Rishi ana maumivu makali mpaka kupelekea hatua ya yeye kutoka nje na kulewa sana. Baada ya tukio lile kuendelea katikati ya ndoa, tunaona Rishi alikuwa na hasira sana, lakini mwisho wa siku kuna jambo ambalo lilitokea ambalo lilikuwa ni baya sana. Baada ya ndoa ile kukamilika, wakati Anmol pamoja na Ankush wako ndani, basi Rishi ilibidi aingie katika kile chumba, na baada ya kuingia alimkuta Ankush pamoja na mke wake ambaye ni Anmol. Baada ya kumkuta tunaona alikuwa na hasira sana, ikampelekea Rishi akamchoma kisu Ankush, na baada ya kumchoma kisu Ankush, basi polisi walikuja walimshika Rishi, walimpiga sana, na jambo hilo lilitokea kwa design hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba haikuwa ukweli, ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota Anmol. Na leo ndo tukio lile la ndoa sasa linakwenda kutokea.